Oi.
Oya vipi?
Vele.
Kama kawaida.
Somo inasemaje shehe?
Somo ile ile tu mwanangu, si unajua bwana ndo zinaishia ishia hivi.
Au sio?
Ah.
Tembo.
Oya.
Mkulungwa.
Kama kawaida.
Simba Yanga.
Mimi bwana kama kawaida bwana, mwananchi bwana.
Mwananchi.
Bwana.
Bwana, kwanza pole sana.
Watu wa kuwapa raha watu duniani.
Pole sana.
Asante bwana, tumeshapoa ila tumekubali matokeo yaliyotokea kutokana na figisu za mpira zinajulikana duniani kote, lakini mimi naona kwa Afrika ndio imezidi.
Tuzungumzie mchezo kwa ujumla, performance ya wachezaji, lakini pia aina kocha alivyopanga kikosi chake, una lipi la kuzungumzia?
Kocha, cha kwanza la kuzungumzia, kocha amecheza mbinu. Umeona, kocha amecheza mbinu na kocha kusema kwamba wale abishane nao, angesema abishane nao angeweza kufungwa hata goli 5 6, lakini kocha amecheza mbinu na tunavyomshukuru Mungu, mbinu yake imekaa vizuri, na wale watu wenyewe wameshindwa sisi kutufunga nyumbani, wameshindwa kutufunga na kwao na kukataa matokeo yetu sisi. Ila tunachokisema kwamba sisi tunamshukuru Mungu, tunawahitaji kwa mwaka mwingine, kwa muda mwingine, tupo nao tayari.
Wanasema hizi sheria mpya ndio imesababisha lile lisiwe goli. Maana yake kwamba kama mpira unakuwa usisogee distance, inabidi usogee distance kidogo. Hii ni kweli kwamba sheria mpya imewanyima lile goli?
Cha kwanza ninachokwambia, sheria mpya bado haijatoka duniani. Sheria mpya wanaoiweka sasa hivi wanaweka roboti, umenielewa? Roboti lenye sensa kwenye mipira. Refa hakuna sheria mpya. Hata ukifungua sasa hivi duniani sheria mpya ya inayosema kwamba haina refa, ina roboti. Umenielewa? Kwa hiyo ile roboti ndio litasensi mchezo wote. Kwa hiyo hicho kitu wasahau. Ile sio sheria mpya, ile tu sema wametunyima ubingwa. Wametunyima.
Maana yake kazi ya VAR haijaonekana jana.
Yaani wamefanya vile kwa sababu si wamejua, wamesema yaani wale wamefahamu kwamba tukienda katika VAR lazima tutaweka mpira kati. Umeona, na ndio maana wao wameamua kutokwenda kwenye VAR, wameamua watoe uamuzi wao wenyewe kupigia na simu kwao. Ninachokumbuka mimi katika ule mchezo uliotokea pale, Lomalisa alicheza rafu. Alivyocheza rafu Lomalisa ilikuwaje? VAR ilifanya nini? Kama wewe una kumbukumbu, wewe mtangazaji una kumbukumbu pale kwenye mpira kilichotokea, VAR ilifanyaje?
Refa alikimbia, alifika mpaka kwenye VAR akaitazama mara mbili mbili, mwisho wa siku akapata maamuzi. VAR ikamuonyesha vizuri kwamba ile adhabu ambayo walikuwa wameitoa pale ni sahihi.
Kwa nini aweze kwenda kwenye VAR, aende kwenye rafu ashindwe kwenda kwenye goli?
Sijafahamu. Sijafahamu kwa sababu gani?
Basi ndio hivyo bwana, Afrika hii hapa, kwa sababu mwenye timu ile ndio mwenyewe mkurugenzi rais wa CAF. Sasa sisi hatuna cha kukiongea zaidi ya mateso tu.
Mateso.
Sisi tunateseka tu moyoni, hakuna tunachokiongea zaidi ya kuteseka moyoni.
Ni kweli kwamba timu za Tanzania zinabaniwa ili zisiweze kufika mbali. Hii ina ukweli wowote?
Hilo lina ukweli, hilo lina ukweli. Na hata wewe mwenyewe kama umeuangalia mpira jana una mengi mimi ya kunioji. Mpira jana kama umeuangalia wewe una mengi mimi ya kunioji. Yaani kiukweli sisi kama sisi wananchi tumeonewa. Na tumeonewa sijui kwa udogo wa timu au kwa udogo wa nchi, hapo tunawachia wao wenyewe ndio watajidiskasi. Lakini tumeonewa kwa udogo wa timu, sijui wa nchi, lakini hapo sisi tunachoona ndo kama hivyo bwana.
Watani wenu wa jadi pia Simba jana walikuwepo wanacheza na Al Ahly Misri pale. Una lipi la kuzungumzia mchezo wao?
Yaani mimi ninachokiongea kuhusu Simba, Simba ni kikundi cha wauni. Yaani Simba ni kikundi cha wauni, Simba ni kikundi cha majambazi, Simba ni kikundi cha panyarodi. Simba ni, yaani sina cha kuongea kuhusu Simba. Kwamba wale ni wauni.
Walishakata tamaa kuhusiana na mchezo wao wa jana.
Yaani wale cha kwanza walijisahau jana, wakawa wanacheza Ndondo Cup, hawakucheza ligi ya Kiafrika. Wale walicheza Ndondo Cup jana.
Walicheza ndondo.
Wale walicheza ndondo, hawakucheza mpira.
Kwamba walishakata tamaa tayari.
Walishakata tamaa wakasema afunguke. Kumbe wale wenzao wamewasoma, na wale wenzao ni watu wa mbinu, wao walishindwa kuwa na mbinu. Na sijajua kwamba Simba inashindwa kuperform vizuri kwa sababu wachezaji ni wazee au vipi.
La mwisho sasa la kuambia mashabiki wa Yanga, lakini pia tunarudi kwenye ligi. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na ligi?
Kuhusiana na ligi, ligi iko vizuri. Ligi hapa Tanzania ligi iko vizuri, lakini sina mengi ya kusema zaidi Yanga bingwa.
Yanga bingwa.